Welcome to the Present Truth Ministries and experience wonderful educative studies on healthful living, dealing with Islamic faith, Bible studies, Bible prophecy, and many other Present Truth messages for the last days.
Wapendwa watu wa Mungu, ningependa niweze kuwasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipa niweze kuzungumza mambo mawili matatu ndani ya Biblia, ujumbe ambao Mungu ameweza kuzungumza wakati kama huu. Na ningependa haswa niweze kusikika na Wakenya wote kwa jumla na watu wote ambao wanafuatilia mahubiri kama haya. Tunaishi kipindi cha ajabu katika historia ya dunia. Kwanza nataka niweze kutembea nanyi katika maandiko, niweze kutoa maonyo ya Mungu kadhaa kadhaa ambayo Mungu amekuwa akizungumza ndani ya neno lake, ingawaje watu wamekuwa si wepesi wa kuelewa Mungu anasema kitu gani. Nataka niweze kujitambulisha kama mtumishi Frank Onyango katika Present Truth Loudcry Ministry, ili kwamba niweze kuzungumza yale ambayo Mungu anakusudia watu waweze kuelewa kipindi ambacho historia ya dunia inafungwa. Ninajua watu wengi hawajui, lakini wewe nifuate polepole, maana sitazungumza mawazo yangu. Nataka niweze kutembea na wewe ndani ya Biblia, niweze kukusaidia kuweza kuelewa yale ambayo Mungu amekusudia. Na kabla sijaingia ndani ya maandiko, nataka niweze kuomba, kisha niweze kukukaribisha uandamane pamoja nami jinsi ambavyo Mungu atakavyoelekeza. Ninaomba. Baba na Mungu wa mbinguni, ninakushukuru, jina lako litukuzwe. Neema yako imetujalia nafasi ili kwamba tuweze kuzungumzia neno lako. Kila mmoja atakayesikiliza na kutazama video hii, Mkenya, gusa moyo wake na ukasaidie kila mmoja kufanya maamuzi yatakayomsaidia kusimama kipindi cha mwisho, wakati ambapo historia ya dunia inafungwa. Ni ujumbe wa special appeal kwa Wakenya wote, wote ambao wanajiitanisha na jina lako, na ndiyo sababu umenishurutisha niweze kusimamisha ujumbe kama huu. Mapenzi yako yatendeke Mfalme, tunapoanza hadi mwisho. Gusa kinywa changu kwa kaa la moto ulivyomgusa Yeremia, Isaia, Mika na manabii wa zamani, hata mitume wa Agano Jipya uliwatumia ukina Paulo, Petro, Filipo na wengine kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nena nasi Mfalme, ninakuomba unitumie kama chombo kwa ajili ya kuwasilisha ujumbe huu kwa imani kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi, nimeomba na kuamini. Amen. Watu wa Mungu, nataka tuanze na kitabu cha Isaia sura yake ni 24. Wapendwa, huenda watu wengine wasitazame na kutambua kwa haraka. Watu wanaweza kufikiria maisha yatakuwa kawaida. Ninasikia watu wakizungumza kwenye mitandao sana wakisema, oh, Mungu tusaidie, tungependa maisha yetu yarudi jinsi ambavyo yalikuwa zamani, na tungependa kurudia kawaida ya shughuli zetu. Ninaangalia ndani ya mitandao wakati mwingine napokuwa ninaomba na kusoma maandiko, ninaona Mungu ananishurutisha niweze kuzungumzia mambo haya. Jambo la kwanza, kama Mkenya yeyote anayejiitanisha na jina la Mungu, unafaa kuelewa jambo la kwanza inapatikana katika kitabu cha Isaya sura yake ni 24 mstari wake ni wa 4 na 5. Unapoangalia dunia ya sasa, na sio nchi ya Kenya peke yake, maana mimi nafanya special appeal kwa wale wanaoishi katika nchi hii, sio nchi ya Kenya peke yake. Unaangalia mataifa yote yanaomboleza. Tumefika kipindi cha maombolezo, na nataka nikuonyeshe ndani ya Biblia sababu gani. Point nyingine nataka nikuonyeshe Mungu anataka tufanye kitu gani. Na jambo la mwisho nitakuonyesha, je, kutakuwa na kipindi cha amani ama kutakwenda kukiharibika hivyo, ndio tuweze kujua Mungu anasema nini. Ninasoma kitabu cha Isaia sura yake ni 24, andiko ambalo nitaanza nalo. Nifuate taratibu, nina imani ya kwamba Mungu atatubariki pamoja. Ninasoma Isaia 24 kuanzia mstari wake ni wa 4 na 5. Sikiliza. Biblia inasema dunia inaomboleza, inazimia.
Ulimwengu unadhoofika, unazimia. Watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa. Sasa taarifa za kutoka mbinguni katika kiti cha enzi cha Mungu inasema dunia hii inaomboleza na itazimia. Kwa taarifa zako wewe mwanabiashara unayedhania kwamba vitu vitarudi hali sawasawa, kwa taarifa zako mpenda anasa, wewe unayedhania kwamba ulimwengu huu utarejea jinsi ambavyo ulikuwa mambo, unafaa kufikiria mara ya pili. Biblia inasema katika mstari wa 5, tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hawa wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Nimeweza kusikia msukumo ndani ya moyo wangu niweze kuzungumzia andiko hili ninapoangalia maandiko mengine ndani ya Biblia, kuangalia Mungu amesema kitu gani kwa vinywa vya manabii waliotangulia na hata mitume wa Agano Jipya, ya kwamba dunia ni kuomboleza, inaomboleza na itazimia. Mkenya mwenzangu, nataka unisikilize kwa makini. Kama dunia inaomboleza, Mungu amesema katika mstari wa 5, dunia imetiwa unajisi na watu wanaoikaa. Na Mungu akatupa sababu wameitia unajisi kwa njia gani. Anasema hivi, wameziasi sheria, na kwa kuziasi sheria wamelivunja agano la milele. Ndiyo sababu laana imeila dunia hii. Andamana pamoja nami katika safari ya kuangalia andiko hili kwa upana. Nina imani Mungu atatubariki pamoja. Katika Biblia Mungu amezungumza na anasema hawezi kufanya jambo lolote bila kuwafunulia manabii siri zake. Tunasoma kitabu cha pili ya Isaia, Amosi sura yake ni ya 3. Amosi sura yake ni ya 3. Amosi 3 mstari wake ni wa 7. Je, kuna mambo au jambo lolote Mungu anaweza kufanya ambalo hawezi kuwafunulia manabii kwanza? Hakuna hata moja. Inasema hivi Amosi 3:7 Biblia, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hivyo huo ndio mpango wa Mungu. Kama ulimwengu huu unaweza kufikia kikomo, ninajua watu wengi hawafikirii ulimwengu huu unaweza kuisha. Hata saa hii watu bado wanaomba kuwe na muda wa kuendelea kuwa na prosperity, waendelee kujijenga. Najua kuna watu wengi najua kuna watu wanasoma, wengine wako na masters, ako na mawazo ya kwamba dunia ikuwe hali nzuri, aendelee kusoma apate pesa nyingi katika kazi zake. Najua kuna watu wako na mawazo kama hayo. Nataka nichukue muda nikuonyeshe ndani ya Biblia. Najua kuna wafanyabiashara wengi ambao kwa sasa wanaomba Mungu madhara au majanga haya ambayo sasa yameingia duniani yaondolewe ili waendelee kunawiri kibiashara, maisha iendelee vile ambavyo ilikuwa. Lakini nataka nikuonyeshe ndani ya maandiko, Mungu huenda na wakati na kila kitu kiko na wakati wake. Mungu hawezi kufanya jambo bila kuwafunulia watu wake siri zake. Mhubiri anasema hivi ya kwamba chini ya jua kuna wakati wa kila jambo. Hebu sikiliza, ninatembea ndani ya Biblia tu nikuonyeshe. Kitabu cha Mhubiri sura yake ni ya 3, Ecclesiastes. Inasema hivi, Mhubiri 3 mstari wake ni wa kwanza. Inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Unafaa kuelewa kama Mkenya. Na mimi nataka nizungumze na wale ambao wanajua kuna Mungu. Kwanza nizungumze na wao. Kuna wakati wa kila jambo. Haitupaswi kudhania ya kwamba kila wakati mambo yatakuwa jinsi yalivyo. Mungu hajasema hivyo ndani ya Biblia. Kama umefikiria mambo yatakuwa hivyo hivyo tu, pole sana. Wakati wa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa, wakati wa kupanda, wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua, wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa, wakati wa kujenga, wakati wa kulia, wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza Na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza. Biblia imesema hivyo. Wakati wa kuweka na wakati wa kutupa. Nakuja kuzungumzia mstari wa 6 kwa undani. Wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Nitazungumzia mstari wa 6 mpaka mstari wa 8 kwa upana. Mungu huwa anazungumza na manabii waliotangulia na anawaonyesha mambo ili kwamba wale watakaoishi kipindi cha mwisho waweze kuwa na imani ndani ya Biblia, waweze kujua Mungu amezungumza. Biblia inasema kuna wakati wa kujenga na wakati wa kubomoa, kuna wakati wa amani na kuna wakati wa vita, kuna wakati wa kuweka na kuna wakati wa kutupa. Inamaanisha Mungu huwa anafanya mambo kwa wakati. Mungu anaangalia programu yake, anajua ni wakati gani anawajulisha watu wanaokaa duniani, lakini si kila mmoja atakayeweza kuelewa. Na ndio unaona ukiangalia ndani ya mitandao unaona watu wanaendelea na ujumbe wa peace and prosperity, amani, tulieni, kutarudi salama, mambo itakuwa sawa. Lakini mimi nataka nikuonyeshe ndani ya Biblia, kipindi ambacho tunaishi mambo hayawezi kuwa sawa, na nitakupatia sababu zote ndani ya Biblia saa hii. Na mimi nitazungumzia nchi yetu ya Kenya, na nitatoa appeal kwa wote ambao watatazama video hii, Wakenya wanaojitanisha na jina la Mungu. Hii appeal inaenda kwenu. Sikilizeni wapendwa, kuna wakati wa kila jambo. Na Mungu alipoumba wanadamu wakae juu ya uso wa nchi, aliwawekea wakati wa kukaa. Wanadamu hawezi kukaa duniani milele. Hiyo ni kitu cha pili unafaa kuelewa kama mtu yeyote anayeitanishwa na jina la Bwana. Ushahidi uko wapi? Matendo ya Mitume sura yake ni ya 17. Matendo ya Mitume sura yake ni ya 17. Ninasoma mstari wa 24. Matendo ya Mitume 17. Nasoma mstari wake ni wa 26. Inasema, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Ati nini? Ati Mungu ameweka nyakati za wanadamu kukaa duniani. Kwa hivyo wanadamu hawawezi kupitisha kipindi ambacho Mungu ameweka waweze kukaa duniani. Wakati historia ya dunia iko karibu kufungwa, lazima Mungu aonyeshe ishara zote, na lazima watu walio na hekima waweze kuelewa Mungu ameweza kuzungumza. Tunaangalia nyayo za mkombozi ambazo sasa zimeanza kufunuliwa ya kwamba Yesu sasa yuko karibu kuja. Lazima watu wenye hekima waweze kujua. Wakati ambapo watu ambao si wenye hekima wataendelea na mambo yao kana kwamba ulimwengu huu utaendelea kuwa kawaida, haiwezekani wapendwa. Kwa hivyo hebu tuangalie ndani ya Biblia. Kama Mungu ni lazima aweze kufunulia watu wake kwa upendo wake, lazima tuweze kutembea na Biblia, tuweze kumfuata Mungu mahali ambapo wanazungumza. Dunia imetiwa unajisi na wale wanaoikaa. Isaia amesema wameziasi sheria za Mungu, wamekataa agano la Mungu, wamekataa kukubaliana na agano ambalo Mungu amefanya na wanadamu. Agano gani? Wacha niende kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sura yake ni ya 4. Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 4, mstari wake ni wa 13. Wapendwa, nataka unifuate polepole. Kuna mambo makubwa nataka kuzungumzia. Mambo makubwa ambayo yamekuwa ndani ya moyo wangu. Mhubiri anasema kuna wakati wa kunyamaza na kuna wakati wa kuzungumza. Huenda ikawa tumenyamaza kwa muda, lakini Mungu anatushurutisha sasa tuweze kuzungumza. Ni wakati wa kuzungumza. Na Wakenya tuambianeni ukweli. Unajua ni vizuri watu waseme ukweli. Kama kuna kitu kitatuweka huru, watu wazungumze ukweli. Unajua ukweli utatuweka huru. Yesu alisema katika kitabu gani? Katika Injili ya Yohana sura yake ni ya 10, sura yake ni ya 8, mstari wake ni wa 32. Yesu akasema, nanyi mtaifahamu hiyo kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa Kwa hivyo mimi nimekuja kusimama hapa ili niweze kuzungumza kweli. Kwa hivyo ninakuonya kama Mkenya, kama haupendi kweli, wachana na hii video. Kama haupendi, lakini kama unapenda ukweli wa Biblia na Mungu, endelea kutazama, maana ninataka kuzungumzia ukweli. Haya, niko Kumbukumbu la Torati. Sura yake ni ya 4, mstari wake ni wa 15. Isaya anasema dunia iko chini ya laana ya Mungu. Ni kwa sababu watu wamekataa sheria za Mungu na wamelivunja agano la milele kwa kubadilisha hata sheria. Nifuate taratibu. Kumbukumbu la Torati 4 mstari wake ni wa 13. Agano gani wamelivunja na kulikataa? Inasema hivi: akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Bwana akaniamuru wakati ule niwafundishe maagizo na hukumu, mupate kuzitenda katika nchi ile mutakayoivukia. Kwa hivyo agano ni amri 10 ambazo Isaia anasema laana iko duniani kwa sababu watu wamezikataa na wamezivunja, wamekataa. Wamekataa agano. Na kukataa agano inamaanisha laana ya Mungu itakuwa duniani. Nimekuwa nikiangalia kwenye runiga, ninaangalia. Ninaona mvua inanyesha. Hebu niwaulize Wakenya, ni wapi katika Biblia uliwahi kuona kando na wakati wa Nuhu? Na ninataka tuambianeni ukweli. Kando na wakati wa Nuhu, ni wapi uliona mvua ikinyesha mpaka inaua na inabeba watu na mali zao? Ni wapi uliona? Nataka tuambianeni ukweli. Hebu acha nikusomee kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 9, nikuonyeshe vile Mungu alivyosema. Nataka nisome Mwanzo 8:23, alafu niende Mwanzo 9:13. Wacha nikuonyeshe vile Mungu alikuwa amesema, alafu ndio turudi hapa tuangalie. Aya, Mwanzo 8 mstari wake ni 23. Hiyo ni kabla ya gharika, wakati mvua ilinyesha, wakati wa Nuhu. Sikiliza. Inasema hivi, Mwanzo 7:23. Inasema kila kilicho hai juu ya uso wa nchi kikafutiliwa mbali, tangu mwanadamu hata mnyama wa kufugwa na kitambaacho na ndege wa angani vilifutiliwa mbali katika nchi. Akabaki Nuhu tu na hao walio pamoja naye katika safina. Hiyo ni wakati wa Nuhu. Wakati mvua ilimaliza watu, watu wakafa, watu wakagharikishwa, Mungu alikuja akaweka rainbow. Tuambianeni ukweli. Wakati Mungu aliweka upinde wa mvua katika Mwanzo sura yake ni ya 9, alisemaje? Mstari wa 13. Tunapoendelea na mada hii, tuzungumze ukweli wa Kenya. Hebu angalieni Mwanzo 9 mstari wa 13 inasemaje? Mungu akasemaje? Mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni. Nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa ya kugharikisha tena kuwaharibu wote wenye mwili. Hebu sikilizeni. Hii ni kipindi cha ajabu. Unaona, kabla mvua ianze, ukiangalia mbinguni katika anga unaona rainbow ama upinde wa mvua. Alafu mvua ikianza kunyesha, inanyesha mpaka inaenda na watu, inaenda na mifugo, inaenda na manyumba, inaua watu. Unataka kuniambia ni mibaraka ya Mungu? Na baada watu wanasema, oh, Mungu tusaidie, oh, ondoa mvua. Wewe ngoja usikie. Nimekuwa nikiangalia news pande za Kisumu. Nimeangalia watu wanachukuliwa na mvua. Hebu angalieni mahali ambapo hata kulikuwa na kiangazi, saa hii kunanyesha mpaka kuna maji inaenda na watu. Unataka kuniambia hiyo ni mibaraka? Angalia Marsabit. Angalia sehemu za North Eastern. Mahali ambapo watu walijua zamani huko ni mahali kwa kiangazi. Saa hii kunanyesha mpaka mvua inaenda na watu. Unataka kuniambia hiyo ni mibaraka ya Mungu eh? Wakenya tuambianeni ukweli. Ninakuja kutoa sababu ambazo Mungu hawezi kukubali mambo yaendelee jinsi yalivyo. Na sio Kenya tu, dunia mzima, mataifa yote yaweze kuelewa ya kwamba kuna yule anayezungumza. Dunia inaomboleza. Dunia inazimia. Wapendwa, ninaendelea na mada hii. Wamelivunja agano la Mungu milele Wamekataa sheria za Mungu. Hebu tuangalie kitabu cha Kutoka sura yake ni ya 20. Hebu angalieni kabla sijaenda Kutoka 20, niangalie agano la Mungu. Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza. Wapendwa, nifuate polepole, nataka nikupatie ushahidi wa maandiko. Timotheo inasema hivi, Timotheo wa kwanza sura yake ni ya 4. Nataka unisikilize vizuri. Wacha kwanza, ni vizuri nisome katika Timotheo wa pili kwanza, ndio nirudi wa kwanza. Timotheo wa pili kwanza sura yake ni ya 3, mstari wake ni wa kwanza. Unasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari. Mkenya yoyote unayesikiliza, jambo lingine unafaa kuweka ndani ya mawazo. Kipindi cha mwisho kutakuwepo na nyakati za hatari. Na mimi nataka kufanya expounding katika aya hizi ambazo nazitoa. Nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukran, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao. Biblia imesema ni nyakati za hatari. Watu watapenda fedha kuliko Mungu. Watu kuta condition ama hali iliyoko duniani, na mimi nazungumzia nchi yetu ya Kenya, hali itakuwa kama Sodoma. Na ndio naona kabla ya Sodoma kuangamizwa, Mungu lazima angepeleka ujumbe huko. Nitakuja pale saa hii. Kwanza tuende katika agano ambalo Mungu anasema dunia imeomboleza. Na kama Kenya taifa letu tutakubaliana na Mungu, tukubaliane ya kwamba tumekataa agano la Mungu. Watu wakubaliane kurudi kwa Biblia. Watu wakubaliane kurudi katika maandiko na agano la Mungu. Mungu huenda atatunusuru. Huenda ataokoa miji mingine kwa muda. Watu wa Mungu wazidi kukaa. Sikilizeni, tunaishi kipindi cha mapigo ya Mungu. Na Mungu anaweza nusuru miji nyingine. Kama vile ambavyo alinusuru Zoari. Lutu akasema si Zoari ndiyo hii nikimbilie. Wakati Sodoma ilikuwa inaangamizwa na miji ambayo ilikuwa inaizunguka, nini ilifanyika? Mungu alinusuru mji wa Zoari. Lutu akakimbilia pale. Hata kipindi ambacho tunaishi, Mungu anaweza kunusuru miji kulingana na jinsi ambavyo wataweza kuomba na kutubu na kurudi katika agano la Mungu. Na nitakuonyesha saa hii. Ninaendelea. Agano la Mungu ni gani? Nasoma kitabu cha Kutoka 20, mstari wake ni wa kwanza. Biblia inasema, Mungu akanena maneno haya yote, akasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga, mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni, wala kilichoko duniani, wala kilichoko majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa maana mimi ni Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu. Ninawapatiliza wana maovu ya baba zao, hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami huwarehemu maelfu na maelfu cha wanipendao na kuzishika amri zangu. Hiyo ni amri ya pili. Wacha nimalize ndiyo nikuje amri ya tatu. Usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure, kwa maana Bwana hata muhesabia kuwa hana hatia yeyote alitajaye jina lake bure. Amri ya nne. Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Katika siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Kwa maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Amri ya tano. Waheshimu baba yako na mama yako, ili siku zako ziongezeke katika nchi ya ahadi akupayo Bwana. Amri ya sita, usiue. Amri ya saba, usizini. Amri ya nane, usiibe. Amri ya tisa, usishuhudie jirani yako uongo. Amri ya 10, usitamani mali ya jirani yako, mke wake, ng'ombe wake, au chochote alicho nacho jirani wako. Dunia inaomboleza, dunia inadhoofika, kwa maana watu wanaoikaa wameitia unajisi. Kwa njia gani? Wamekataa sheria za Mungu na wameibadili amri na kuvunja agano la milele. Wacha niende polepole. Wakati Timotheo anasema kipindi cha mwisho kitakuwa ni kipindi cha hatari, anazungumzia hali ya dunia vile ambavyo itakuwa kipindi cha mwisho. Na sasa nataka niende na wewe katika nchi ya Sodoma. Wakenya, tuambianeni ukweli. Hiyo ndiyo mada. Kabla ya kuangamizwa Sodoma vile vile ilikuwa hivyo. Unajua Kenya yetu iko na makanisa mengi sana. Kama kuna kipindi cha hatari ni sasa, makanisa yamejaa, lakini mengi ni ya uongo. Ndiyo sababu nimekuja kuzungumza na nimesema Wakenya, tuulizeni Mungu mapito ya zamani na tuambianeni ukweli. Hata wale wanashika Biblia na kudai kuhubiri, tusemeni ukweli. Kipindi kimefika, mhubiri anasema wakati wa kuzungumza. Kulikuwa na wakati wa kunyamaza, kuna wakati wa kuzungumza. Hakuna Mungu anafanyanga jambo pasipo kufunulia watu wake. Hakuna. Hilo ni jambo unafaa kuelewa. Yesu akasema kutakuwa na kipindi cha hatari. Kipindi cha hatari kwa sababu unapoangalia ndani ya mitandao unakuta watu wako na ujumbe mwingi. Wahubiri wamekuwa wengi katika mitandao. Na ujumbe wanaopeana na ujumbe wa amani na salama. Kutakuwa na amani, tulieni, Mungu atatusikia. Na hawaambii watu Mungu atatusikia katika condition gani, tukifanya nini. Mungu hawezi kubadilisha hali mpaka watu wakubaliane na neno lake na vile ambavyo amezungumza katika neno lake. Hebu angalieni kitabu cha Malaki, ndio nikuje hapo. Malaki 2 mstari wake ni wa 7. Huwa ninawasikia sana wahubiri wakizungumza, wakisema vile ambavyo Mungu anakuja kuponya nchi yetu na dunia nzima kwa jumla, hali itarudi sawa. Musijali, hii kitu itapita tu. Hapana. Someni Biblia Bwana, tufundishe watu Biblia na tuambieni ukweli. Wale wanaoshika Biblia Mungu atatuuliza. Hebu sikilizeni wapendwa, wale wanaodai kufundisha watu Biblia, Mungu atatuuliza. Na Mungu atatuweka katika hukumu ya hali ya juu kama hatutazungumza ukweli vile ambavyo Mungu amesema ndani ya Biblia. Tuambie nini ukweli? Hebu sikilizeni. Nasoma kitabu cha Malaki sura yake ni ya 2. Malaki 2 mstari wake ni wa 7. Sikiliza. Inasema hivi: kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake. Makuhani na viongozi wa dini. Inatupaswa sisi viongozi wa dini, watu watafute sheria katika vinywa vyetu, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Mungu wa majeshi. Bali ninyi mmegeuka mukaiwacha njia, mmewakwaza watu wengi katika sheria, mumeliharibu agano la Lawi. Mungu anasema wamekwaza watu katika sheria. Juzi nilikuwa naangalia kwenye mitandao kabla ya corona, nikaona mhubiri mmoja mashuhuri Kenya hii, na kanisa lake watu wamejaa, watu wanajazana, wanasema bado ni mtumishi wa Mungu. Anaanza kutukana wengine, takataka nyinyi, sijui nini, nitafunga hiyo makioski. Nina imani unajua ninazungumzia wapi. Anaambia watu tena kwa mitandao, anasema takataka nyinyi, shindwe nyinyi. Anatoa maneno ya matusi, sheria ya Mungu haimo kinywani mwake. Na baada watu wanasema ni mtumishi wa Mungu. Angalia watu wanataka kuniambia Mungu atakubaliana na watu. Anasema takataka nyinyi. Anatosi watu kwa mitandao, wakati Biblia inasema maneno yenu yakolee munyu. Wakati Biblia inasema yaliyo ndani ya moyo wa mwanadamu ndiyo hutoka. Moyo, chemi chemi moyo. Wakati Mungu anasema ndani ya Biblia watumishi wake mioyo yao iwe chemichemi ya uzima, maneno yao yawe ni ya uzima. Anasema takataka nyinyi, nitafunga hiyo mavioski. Wajenga nyinyi. Anatusi watu. Naona na Wakristo wanasema, watu wanashangilia, amen, amen, amen. Endeleeni tu, endelea kabisa. Endelea, endelea kukubaliana na uongo. Watu wanasema ni mtumishi wa Mungu kwa sababu ako na kanisa kubwa, kwa sababu ako na wafuasi wengi. Wote hao Kama hawatatubu na kumkubali Mungu wa kweli, hakuna mahali wanaelekea wote. Nimetangaza na nimetangaza kwa amri ya Mungu na Biblia. Mimi sijakuja kupendeza watu, nakuja kuzungumza yaliyo ya kweli. Yesu alisema katika Mathayo sura yake ni ya 7, tuambianeni ukweli. Mathayo, na ndio sababu laana ya Mungu iko Kenya hii na dunia. Wahubiri ni wengi lakini wa uongo. Hakuna yule anazungumza ukweli. Ninakuja polepole. Huwa ninaenda haraka sababu wakati mwingine ninasikia joto huwa inaniingia na moyo wangu huwa unahuzunika, maana ninaona watu wanadanganyika. Wanadanganyika, wanaweza kufuata wahubiri wa uongo, bado watarajia kwamba mibaraka ya Mungu iko na wao. Wewe ulisikia huyo mhubiri akitubu lini? Akiambia Mungu nisamehe, niliita watu takataka na mjinga. Ulisikia akitubu? Kwa nini Mungu hasikuzungumzie? Kwa nini unadhania bado Mungu yuko pamoja na yeye? Kwa nini? Andiko gani ulitumia? Kwani mnasoma Biblia kivipi? Mungu akasema katika Mathayo sura yake ya 7, inasoma andiko. Dunia inaomboleza, inazimia. Watu wa dunia wamelivunja agano, sheria ya Mungu imetoweka midomoni mwa makuhani, imetoweka mikononi mwa wale wanaodai kuwa wawakilishi wa Mungu na kuzungumza kwa niaba ya Mungu kwa wanadamu. Hiyo ni ya kwanza unafaa kujua kama Mkenya. Biblia inasema katika Mathayo sura yake ni ya 7. Mathayo sura yake ni ya 7. Mathayo sura yake ni ya 7. Mstari wake ni wa 20, ni wa 15. Biblia inasema jihadharini na manabii wa uongo. Watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mutawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti muovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti muovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda nzuri utakatwa na utatupwa motoni. Na wale wanaoendelea kumwagilia maji miti kama hiyo inakuja kukatwa. Mungu akasema jihadharini. Lakini tunaishi kipindi cha ajabu. Badala ya watu kujihadhari, wanasema Bwana amekutuma, Mungu akubariki sana. Manabii wa uongo na walimu wa uongo. Dunia inaomboleza. Wakenya, tuambianeni ukweli, laana ya Mungu iko dunia nzima na hata iko nchini Kenya. Jambo la kwanza, wahubiri wengi wamekuwa ni wa uongo. Badala ya kufundisha Biblia na ukweli, wamegeuka kando, wameachana na maandiko. Hiyo ni ya kwanza unafaa kujua. Ya pili unafaa kuelewa ni ya kwamba sio kila mtu atakayehubiri Mungu amemtuma. Hapana. Yohana wa kwanza 4:1, na ninakuja polepole. Nimekwambia ninakuja polepole. Kwa hiyo usikuwe na wasiwasi. Nia yangu sio kushambulia mtu. Nia yangu ni kusimamisha kweli ili kweli iweze kuweka watu huru. Bwana aweze kuwabariki sana. Yohana wa kwanza 4:1. Biblia inasema wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Wakenya, tuambie nini ukweli? Ni kipindi cha kujaribu hizi roho. Wanatuambia kuna amani na salama. Si kwamba wanataka kuwe na amani na utulivu watu wajue ukweli. Wanataka watu warudi kwa makanisa hii waendelee kupokea sadaka. Unajua sadaka saa hii imepunguzwa. Si wote wanapeleka. Sasa unaona wanapiga piga midomo huku, oh, tufungulieni tu. Hiyo makanisa ya uongo ifungwe. Ni Mungu anazungumza sasa, ifungwe. Wacha ikae hivyo. Mungu aliwapatia nafasi ya kuzungumza, watu hawakuzungumza. Si ikae hivyo. Si ikae hivyo. Ikae hivyo, maana hata ikifunguliwa na haina ukweli ni ya nini? Hazina ukweli. Sasa ifungwe. Kwa sababu wanaona sadaka inarudi chini, hawana mali, wanaanza kupotea. Watu watakuwa wapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Wacha nikupatie ushahidi ndani ya Biblia. Manabii wote ambao Mungu alituma, hakuna hata mmoja alitumainia mali ya dunia, hata mmoja. Niambie mmoja ni mgani? Wa manabii wote wa ukweli ambao Mungu aliwatumia ndani ya Biblia, unataka kuniambia ni yupi aliishi maisha ya starehe hata mmoja? Akijenga manyumba makubwa na magari ya thamani milioni 15, Milioni 20. Niona mwingine katika mitandao akisema, akiambia watu kwenye mkutano wa Injili, mnaona ile chuma nimesimamisha pale, ile chuma. Anaonyesha washiriki gari amesimamisha pale, imeshinda hata ya MPs na watu wa dunia. Yaani anashindana na watu wa ulimwengu. Mungu wa dunia hii amemchukua kuwa mali yake. Wakenya wanasema hawa ndiyo manabii wa kweli, hawa ndiyo watu wa Mungu. Wakati wataendelea hivyo na kuleta ujumbe wa salama na amani, Biblia inasema uharibifu zaidi unakuja. Ninaendelea. Wathesalonike wa pili. Wathesalonike wa pili. Wakenya, tuambianeni ukweli. Laana ya Mungu iko duniani. Na nchi yetu ya Kenya imelaaniwa kwa sababu ya watu kukataa maandiko. Tuambianeni ukweli ili Mungu aweze kunusuru angalau watu kadhaa kabla historia ya dunia haijafungwa. Mungu aweze kunusuru miji kadhaa angalau. Angalau Mungu aweze kunusuru. Nimeangalia katika TV, televisheni juzi kwenye news, nikaona sehemu za Rift Valley wadudu wametokea katika soko, wadudu wengi. Kando na locust hii ambayo imetokea kule North Eastern na sehemu mbalimbali, Meru, Maua, wapi? Yaani nzige. Juzi nimeangalia kwenye televisheni naona, na unajua Kenya ndio kuna wahubiri wengi zaidi. Kenya ndio kuna makanisa mengi. Kenya ndio wanasema 90% ni Wakristo. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi? Nimeangalia soko kubwa imevamiwa na wadudu. Wanaanza kusambaa sehemu za Rift Valley. Sijui kama ilikuwa ni Nandi. Watu wanaangalia wanashangaa. Hebu nikuambie, mambo sio kawaida vile ambavyo watu walikuwa nadhania. Yesu anatuambia nyayo zake zinaanza kutukaribia. The footsteps of an approaching savior. Historia ya dunia ni kufungwa inafungwa. Wathesalonike wa pili, Paulo anasema wakati ambapo wataendelea na ujumbe wa amani na salama, kitu gani ambacho kinakuja? Waachana na hii mambo ya corona, hii ni kidogo. Ulimwengu umeasi Mungu. Mungu anaweza kuondoa huu kwa muda. Watu waone kana kwamba vitu vimerejea hali nzuri. Alafu wataimu warudishe ingine. Watu wenye hekima lazima waanze kutengeneza mapito yao sasa hivi. Watu wenye hekima watengeneze mapito yao. Ninasoma Wathesalonike wa pili sura yake. Mungu hajanipatia nafasi niweze kuleta ujumbe rahisi rahisi. Biblia inasema Wathesalonike wa kwanza, samahani, sura yake ni ya 5. Mimi nasoma tu Biblia. Wathesalonike wa kwanza 5 inasema hivi: lakini ndugu, kwa habari za nyakati na majira hamna haja niwaandikie. Maana ninyi nyote mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Biblia inasema uharibifu. Tunaishi kipindi ambacho uharibifu baada ya nyingine unaendelea duniani. God's judgments are in the land. Mapigo ya Mungu yako duniani. Kwa sababu gani? Watu wameachana na Biblia, wameachana na mafundisho ya kweli, agano ya Mungu. Wapendwa, sikilizeni. Watu wamekataa Biblia na Mungu anakuja kuangamiza ulimwengu huu. Haiwezi kukaa kwa muda, hata ukiangalia hali sio salama, sio vile ambavyo tulikuwa tumefikiria zamani. Hebu angalieni Hagai sura yake ni ya kwanza, ndio nirudi kwa agano la Mungu. Jambo la kwanza unafaa kuelewa kama Mkenya yeyote mwenye anajua Mungu yupo. Nataka usikilize Hagai sura yake ni ya kwanza. Hali iliyoko duniani. Hagai sura yake ni ya kwanza. Inasema hivi, mstari wake ni wa 6. Mumepanda mbegu nyingi mukavuna kidogo. Hata wakulima wanalia. Munakula lakini hamushibi. Munakunywa lakini hamukujazwa na vinywaji. Munajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara, wale wanafanya mishahara, wanafanyia mishahara kazi, hawakumbuki ati kuna Mungu. 24 hours. Usiku yeye ni watchman, mchana anafanya kwa supermarket. Wewe unaendaga ibada siku gani? Uko na muda na Mungu? Ni siku gani Huwa unachukua muda hata kusoma Biblia? Ati leo wacha nichukue muda nitafakari, nisome Biblia. Angalia Wakenya, nani alikudanganya ukifanya kazi ya watchman usiku na mchana unafanya kazi kwa supermarket ati ndio unapata pesa mingi ya familia? Nani alikudanganya? Hali haiwezi kurudi vile ilivyokuwa. Wanafanya kazi za mishahara, lakini Biblia inasema hivi, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Yaani anapata pesa mshahara, ndio anafanya kazi kwa bidii 24 hours, ako na masaa machache na familia yake, dakika dakika. Watoto huwa hata hawamuoni kwa nyumba. Dadi yako wapi? Alienda kazi. Anarudi saa ngapi? Saa 5 usiku. Ni nini hizo unakimbiza za dunia? Hata hauna muda na Mungu, hauna muda na Biblia, na bado unasema unafanya kazi upate mshahara, na hata mshahara unapata haikusaidii. Hiyo ndiyo hali ya dunia. Laana ya Mungu iko duniani, na mpaka watu waweze kujua. Na ndio naona ukiangalia sehemu za Siaya kule ambapo ninatoka, sehemu hizo mvua imenyesha mpaka mto umefurika, ikaenda na watu. Watu wanaangalia, hata Wakristo wale ambao ni watu wa makanisa wanasema, oh, Mungu atawasaidia, Mungu atasaidia. Sasa Mungu atasaidiaje? Na hamjaonyesha watu ndani ya Biblia Mungu atasaidia kwa njia gani? Lazima tuweze kuonyesha watu ndani ya Biblia Mungu anasema atanusuru watu kwa njia gani, wakifanya nini? Laana ya Mungu itaondolewa kwa njia. Kwanza ni kuonyesha hakuna laana isiyo na sababu. Methali sura yake ni 26. Hakuna laana isiyo na sababu, iwe ni nzige, iwe ni korona, iwe ni mafuriko, takuonyesha. Alafu sasa tukuje tuangalie sababu hizi zote. Nataka unajua hata sijaanza kufundisha. Chukua Biblia yako, mimi sijaanza, ndio ninaanza. Ujumbe ambao uko ndani ya moyo wangu ni mzito, na nimekuwa nikiwaza usiku wakati ninalala kitandani, nimekuwa nikiwaza. Saa hii wacha nimwagie watu. Chukua Biblia yako, nataka tufuate ndani ya Biblia tuangalie kwa nini laana iko duniani, kwa nini laana iko katika nchi kama hii ya Kenya ambayo iko na Wakristo takriban 80%, watu wanaosema Yesu ni Bwana. Mimi sizungumzii atheists hawa, na mimi sizungumzii dini za Kiislamu, maana kidogo wamekataa Yesu kama mwana wa Mungu, na hiyo pia nitakuja nizungumzie, maana lazima nikuje nifundishe. Kama sitasema nani atasema? Methali 26 mstari wake ni wa kwanza. Hebu sikilizeni. Mambo siyo kawaida vile ambavyo tumefikiria. Na unaona mvua ikimaliza tu, wacha jua ianze kuwaka. Inawaka mpaka kiangazi kinakuja tena, unaona watu wanatafuta maji hawaoni. Unashangaa kama hii ni Kenya. Hii ni dunia. Hapana, vitu ambavyo Mungu alisema iwe mibaraka, sasa imebadilika, imekuwa ni laana kwa watu. Wewe si ujiulize na ujue Mungu amekasirika. Ukiona mapigo unajua ni Mungu amekasirika. Watu wameachana na Biblia, na nitakuja nikuonyesha watu wameachana na ujumbe wa kweli. Ndio naona Mungu amefunga makanisa ya uongo. Kaeni nyumbani. Hata zikifunguliwa hakuna ujumbe wa kweli. Watu wanafundishwa kuhusu vile ambavyo watajiendeleza. Oh, tabarikiwa, Mungu alinionyesha. Au ni manabii wa sasa. Oh, biashara yako itaendelea. Wewe utanunua gari. Ulikuwa maskini, ulikuwa unatembea na miguu, utaanza kutembea na gari. Nini wewe unaambia watu? Au ndio manabii wa sasa? Funga hiyo makanisa. Mungu amesema ifungwe yote. Funga yote ya uongo. Kwa nini? Hata ikifunguliwa ujumbe ni wa uongo. Nikauliza mtu siku nyingine hapa. Hawa wa manabii wa uongo wanatuambia kila mara kwa TV. Fungua TV kila Jumapili uangalie ujumbe wa uongo. Umejaa kwenye matelevisheni. Utajiendeleza. Ulikuwa maskini, sijui nini, sijui. Nikauliza mtu siku nyingine hapa. Unataka kuniambia Kenya hii hawa wahubiri wakisema ukweli, kila mtu abarikiwe na Mungu akuwe na gari. Gari. Parking itakuwa wapi? Parking. Tutakuwa na space ya parking kweli? Hebu fikiria. Tutapaki wapi? Haiwezekani. Ujumbe wa uongo, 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 uongo. Na ninakuja hapo. Methali 26 mstari wake ni wa pili. Hakuna laana ambayo Mungu anaweza kuachilia ambayo haina sababu. Sikiliza. Kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama mbayuwayu katika kurukaruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimupigi mtu. Hiyo ni Biblia. Ukiona laana ya Mungu ama mapigo kama haya, ujue kuna sababu. Sio wakati wa kawaida.
Na haitupasi kuomba vile ambavyo huwa tunaomba, ati Mungu nisamee, Mungu nisamee, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Nikasikia mwanamuziki mmoja Kenya hii tu anatoa wimbo na umenunuliwa na Wakristo wengi. Na anasema katika wimbo wake, si kama ni Mkenya, lakini Wakristo wamependa wimbo huo na ni wa uongo. Anasema, ombea adui yako aishi siku nyingi ili unapobarikiwa ajione kwa macho. Sasa hiyo ni Biblia gani? Hiyo ni andiko gani? Mungu alifundisha hiyo wapi? Unaona watu wako na ujumbe wa uongo, prosperity gospel za uongo. Ati omba Mungu akubariki ndio adui akikuona awe anakuangalia kwa macho. Ui, ai ai ai, amebarikiwa hii. Ati akuone kwa macho. Unaona Wakristo wanaimba hata kwenye makanisa yao, ombea adui yako. Na nimemuona hata Wahome, wacha nimtaje, pia anahubiri mambo hayo sana. Prosperity. Ujumbe wake ni wa kuvunja uchawi. Ati nabii atakaye wataja maadui zako kwa jina. Kwani Mungu alitupatia ujumbe wa kwenda kuwahubiria watu kutaja maadui zao kwa jina? Biblia gani ilisema hiyo? Ni gani? Manabii wamejaa kila mahali Kenya hii. Enda huko bus station, ingia huko, utaona makanisa ni mengi kuliko hoteli zimejaa. Jaribu kusikiza ujumbe ulioko pale ndani. Inaitwa Prosperity and Peace Message. Tulieni, kuna amani na salama. Amani na salama. Ndio naona Mungu akasema hiyo makanisa ya uongo ifungwe. Ifungwe kwa sababu haina ukweli. Tuambianeni ukweli wa Kenya. Ninaendelea. Mungu akasema hakuna laana isiyo na sababu. Lazima kuwe na sababu, ndio naona Mungu anaachilia laana. Tunaenda Kumbukumbu la Torati. Sura yake ni ya 26. Angalieni. Kumbukumbu la Torati sura yake ni 26. Inasema hivi. Wacha tuulize Biblia, maana ndiyo maneno ya Mungu kwetu sisi. Inasema Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 11, mstari wake ni wa 26. Sikiliza. Angalieni, ninaweka mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka ni hapo mtakapoyasikia maagizo ya Bwana Mungu wenu ni waagizayo leo, na laana ni hapo msipoisikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mukageuka katika njia ni waagizayo leo kwa kuandamana na miungu mingine msiyoijua. Ati Mungu anasema baraka inakuja kwa njia gani? Unajua wimbo wetu wa taifa ni mzuri, nasema e Mungu nguvu yetu ilete baraka kwetu. Itakujaje? Na wimbo wa taifa unasema haki iwe ngao, haki iwe ngao na mlinzi. Ati Mungu alete mibaraka, lakini kama hatutaambia watu mibaraka ya Mungu itakuja kwa njia gani, tutakuwa tunafanya kazi bure. Kazi bure. Mungu anasema mibaraka itaandamana na nani? Watu ambao wamekubaliana kusikiliza maagizo ya Bwana, neno la Bwana. Mfano, amri ya pili inasemaje? Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa chochote kilichoko juu mbinguni, wala kilichoko majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa maana mimi ni Mungu mwenye wivu. Mungu akaambia Israeli, msiingie kwa ibada ya kuchonga sanamu. Ibada za sanamu usichonge sanamu, usichonge, usiingie hapo. Niambie Kenya hii asilimia kubwa si ni ya wale wanabeba masanamu wa Kristo? Si wanasema Yesu ni Bwana, si wako na masanamu? Mtu wako na sanamu ya Mariamu, mwingine wako na sanamu ya Yusufu, mwingine wako masanamu. Mungu anaweka, unamuuliza, sanamu ni ya nini? Hebu niwaulizeni swali, ni Mungu alisema uchonge ama umechonga kwa mawazo yako? Na Mungu anasema katika amri ya pili, ninawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Ni laana ya Mungu. Nami warehemu maelfu na maelfu cha wanipendao na kuzishika amri zangu. Tuambianeni ukweli. Kwa nini laana ya Mungu iko duniani na Kenya? Kwa nini mapigo ya Mungu iko Kenya hii? Watu wameachana na Biblia na watu wa kanisa ndio wanachonga sanamu. Juzi nimeangalia katika mitandao. Nimeangalia katika mitandao nikawa ninaanza kulia.
Ninaona watu wanabeba masanamu kubwa, wanasema huyu ni Yesu. Yesu hayuko kwa msalaba bwana. Hakuna andiko linasema yuko pale. Waibrania 8:1 inasema yuko mbinguni anatuombea. Na hakuna andiko ndani ya Biblia Yesu alisema tumuchonge. Hakuna. Kama iko toa. Oh, tukiangalia ndio tunakumbuka nani alikudanganya. Wakorinto wa pili sura yake ni ya 5 mstari wake ni wa 7. Inasema, kwa maana tuenenda kwa imani, sio kwa kuona. Endelea na sanamu zako. Na hiyo ndio sababu moja laana ya Mungu iko duniani. Wewe angalia kuanzia Vatican. Uangalie ni nchi gani zimepigwa hata na coronavirus. Angalia ni nchi gani. Tuongee ukweli gani ya kwanza? Marekani, ya pili Vatican, ya tatu China. Kwa nini Vatican? Angalia sanamu. Nani wamechonga sanamu? Na wameambia watu waingie katika ibada hizo za uongo. Ndio kina nani? Wamekataa maandiko na Biblia. Ndio naona ghadhabu ya Mungu ikiwa inafunuliwa, lazima ifunuliwe juu yao. Juu yao. Wacha niende Warumi sura yake ni ya kwanza. Uelewe ninamaanisha nini. Ndio Mkenya uweze kujua Mungu anazungumzaje. Usije ukafanya maamuzi ambayo siyo ya kweli. Nchi ambazo ni za sanamu, Mungu huwa anazitandika. Nchi za sanamu, ghadhabu ya Mungu inapoanza huwa inawaka hasira yake juu ya nchi zilizo na sanamu. Ndio za kwanza. Na nchi zozote ambazo marais wa nchi hizo wamekataa Biblia na kweli, ndio huwa zinapigwa. Tuambie nini ukweli? Dunia inaomboleza. Ghadhabu ya Mungu iko duniani. Wakristo 80% wamebeba masanamu. Biblia inasemaje? Je, inatupaswa kuchonga sura ya Yesu au sura yoyote? Kumbukumbu la Torati, alafu niende katika Agano Jipya nitoke hapo. Kama unapenda ukweli, endelea kusikiliza. Kama hautaki, wachana nayo. Mapigo ya Mungu yako duniani, laana. Niko Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy chapter 4. Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 4. Tuambianeni ukweli. Wakati watu wataondoka katika Biblia na ujumbe wa kweli, Mungu huwa anaangusha maghadhabu na anaangusha laana. Nyinyi endeleeni kuomba tu kuwe na amani na salama, na Mungu hajasema ghadhabu ya Mungu inakuja. Wachana na hii, itapita. Mungu anakuja kumwaga zaidi. Mimi siwezi kuwadanganya Bwana na siwezi kuongea mambo ya kufurahisha watu. Mimi naongea vile Mungu amesema. Kumbukumbu la Torati 4 mstari wake ni wa 16. Sikiliza 15. Mungu akawaambia Waisraeli, jihadharini nafsi zenu basi, maana hamkuona umbo la namna yoyote siku ile Bwana aliyosema nanyi kutoka kati ya moto, musije mkaharibu nafsi zenu, mukajifanyia sanamu ya kuchonga, mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanaume au mfano wa mwanamke. Sasa huyo Yesu mwenye umechonga ni mwanaume ama ni mwanamke ukiangalia? Na huyo Mariamu. Na juzi nikaangalia hata wanapatia rais, niliangalia kwa YouTube. Mtu alinitumia. Nikaangalia kanisa moja hapa wanaita rais wa Kenya hapo ndani. Alafu wanampatia sanamu ya Mariamu. Ati sanamu ya Mariamu, ati hii ndio itakuokoa na kukulinda. Uongo, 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 uongo. Sanamu haiwezi kulinda nchi. Uongo. Sanamu haiwezi kulinda nchi. Woi! Sanamu ni nini? Zaburi 115 mstari wake ni wa 3. Zaburi 115. Biblia inasema kuna wakati wa kunyamaza na wakati wa kuzungumza. Hebu angalieni kitabu cha Zaburi. Sura yake ni ya 115. Mstari wake ni wa 2. Sikiliza. Kwa nini mataifa kusema yuko wapi Mungu wao? Wakati mataifa wanaangalia Israeli, wanashindwa wanaabudu kivipi? Maana hawaoni Mungu yeyote. Hawaoni kitu chochote walichochonga. Sasa wanajiuliza yuko wapi Mungu wao? Mstari wake ni wa 3. Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda. Sanamu zao ni fedha na dhahabu, sio sanamu za wana wa Israeli. Sio sanamu za Wakristo. Tuambianeni ukweli. Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Mstari wa 5. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu, mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti katika koo zake. Wazifanyao watafanana nazo. Nikaona huyo kiongozi wa dini anampatia rais sanamu, ati hii ndio itatuokoa, ati hii ni Mariamu, ni sanamu, ati ndio itakuokoa. Uongo, haiwezi kukuokoa. Wokovu wetu uko mbinguni na laana itaendelea kuwa duniani, maana watu wataondoka katika misingi ya Biblia. Ninaendelea. Dunia inaomboleza. Jambo lingine unafaa kujua, kabla ya Sodoma kuangamizwa, Mungu alipeleka ujumbe wa maonyo, na hakuna nabii ndani ya Biblia aliyezungumza maneno ya kuwapendeza wanadamu, vile ambavyo manabii wa sasa wamefuatwa na watu lakini hawapatii. Na tena sikiliza, hii point ni muhimu sana. Najaribu kuangalia ndani ya mitandao, naona watu wamewafuata manabii sana. Wakenya tuambianeni ukweli. Nataka uangalie ndani ya Biblia nabii aliyeitwa Elijah, mtumishi wa Mungu, alipojitokeza kuhubiri. Maana Biblia inasema chanzo cha uasi, watu wamekataa Biblia, wameingia katika mafundisho ya uongo. Hebu kwanza nisome kitabu cha Yeremia sura yake ni ya 5 mstari wake ni wa 30. Nijenge hoja hapo. Yeremia 5:30, najenga hoja. Dunia inaomboleza, dunia inazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Watu wakuu, yani watu wa nyanja za juu katika serikali za dunia pia wataendelea kuomboleza na kudhoofika, maana mapigo ya Mungu yatakuja kwa wote na raia walioko duniani. Kwa hivyo hichi si kipindi cha kutarajia mema hapo mbele, hapana. Ni kipindi cha kujiandaa wewe na familia yako. Rudi katika misingi ya Biblia, amini Mungu ndani ya maandiko, atakunusuru wewe na familia yako vile ambavyo alimnusuru Lutu na familia yake. Usiniambie Sodoma inaweza kutengenezwa tena, dunia iweze kurekebishwa. Huo ni uongo. Hakuna ujumbe kama huo Mungu amewahi kupeana. Yeremia 5 mstari wake ni wa 30. Yeremia 5:30 inasema hivi. Inasema, jambo la ajabu na la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Manabii wametabiri kwa uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wamependa mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Mungu anasema ni jambo la ajabu na la kuchukiza. Kwanza Mungu anasema manabii wanatoa unabii na kutabiri uongo kwa jina lake. Hiyo ni ya kwanza, weka kwa mawazo. Ninakuja hapo. Jambo la pili anasema makuhani, viongozi wa dini wengi hawa wanatawala katika dini zao hizi kwa msaada wa watu. Watu ndio waliowashika mikono wakiwapatia support. Ujumbe wao si wa kweli, lakini bado watu wanawapatia fedha zao na support. Oh, Mungu anauliza mtafanya nini mwisho? Kwa nini tunasema ni mambo ya ajabu na ya uongo? Kwa nini tunasema ibada nyingi ambazo ziko Kenya ni za uongo? Makanisa mengi yaliyoko Kenya hii, kwa nini tunasema ni za uongo? Kwa nini? Kwa nini Biblia inasema ni za uongo? Hebu angalieni mfano. Wakati Elijah alikuwa hai, wacha nikusomee hiyo Wafalme wa Kwanza. Nabii wa kweli huyo. Hebu tutaje manabii wa kweli wa Mungu. Elijah, Yohana Mbatizaji, Jeremiah, Amosi, wote hawa, Elisha. Hebu nikuulize wapendwa, nataka tuweze kuambiana ukweli. Wakati Elijah alikuwa hai, alipoleta ujumbe wake, maana alikuwa ni nabii wa kweli. Sikiliza Wafalme wa Kwanza sura yake ni ya 18. Wakati Ahabu alisimamia serikali ya Israeli, alikamatana na mwanamke anaitwa Jezebel. Elijah alitumwa pale. Hebu sikiliza wapendwa, nataka iweze kukuingia vizuri. Mpendwa mkaaji wa nchi wa Kenya, Mkristo unayenisikiliza, jameni sikiliza, sikiliza kwa makini. Jameni sikiliza. Ninasoma Wafalme wa Kwanza sura yake ni ya 18. First Kings chapter number 18. Wafalme wa Kwanza sura yake ni ya 18. Mstari wake ni wa 17.
Biblia inasema hivi: ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Eliya nabii wa Mungu, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli? Jambo la kwanza unafaa kujua kama mtu ambaye anampenda Mungu, manabii wa kweli, watu wa kweli watakaohubiri ujumbe wa kweli dunia hii. Jambo la kwanza watakuwa ni wataabishaji. Ujumbe wao ni wa kutaabisha. Hiyo ni kitu ya kwanza unafaa kujua kama unataka kuwa na macho ya kuona. Na kama ujumbe wako ni wa kutaabisha, je, utafuatwa na mamilioni ya watu ama watu wachache? Wewe unaonaje? Wacha tuendelee. Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali. Wameingia katika ibada tofauti na ibada ya Biblia. Wameachana na ibada ya kweli ambayo iko katika amri 10 za Mungu. Mungu aweze kubariki nchi ya Israeli. Ndio naona Elijah akasema, kama Mungu aishivyo kutakuwa na kiangazi hapa miaka 3.5. Kwani kiangazi ilikuwa ni ya bure? Hiyo laana na mapigo ya Mungu ilikuja bila sababu? Hapana, waliachana na neno la Mungu, waliachana na agano. Mungu akaambia Elijah, tangaza kutakuwa na laana, kutakuwa na kiangazi. Mungu akaachilia mapigo. Nabii wa Mungu wa kweli akawa peke yake. Nani alikuwa na yeye? Mungu akamwambia kuna wengine 700 nimeweka mahali huwezi kuwaona na macho. Ni wachache huko 700. Hawa ndio wengi. Usijali. Kwa hivyo manabii wa kweli hawezi kufuatwa na mamilioni ya watu. Na hiyo ndio kitu Wakenya hawajajua mpaka sasa. Wanaendelea kusema Owuor ni nabii wa kweli. Mpaka sasa wanasema. Cha ajabu, anafuatwa na mamilioni ya watu. Hebu tuulize Biblia, manabii wa kweli wa Mungu huwa wanalindwa na nani? Tuambianeni ukweli wa Biblia. Hawa wakina Elijah, hawa wakina Elisha, hawa wakina Jeremiah, kwa sababu walikuwa na ujumbe wa kweli, ni nani alikuwa na walinda? Zaburi 34 mstari wake ni wa 6 7. Zaburi 34 mstari wake ni wa 7. Inasema, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuwaokoa. Hiyo ni ya kwanza unafaa kujua. Manabii wa kweli wanalindwa na malaika wa Mungu. Hawalindwi na GSU, hawalindwi na Recce Squad, hawalindwi na serikali za kidunia. Hiyo unafaa kujua na uweke kwa akili. Wakenya tuambia nini ukweli. Ushahidi wa pili, Nyakati wa pili, Wafalme wa pili, na kutolea ushahidi. Manabii wa kweli ambao Mungu atawapatia ujumbe wa kweli hawezi kulindwa na serikali za dunia. Uongo, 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 haiwezekani. Kama umewahi kuona andiko kama hilo, unaweza kulizungumzia, lakini mimi sijaona mahali Jeremiah analindwa na serikali za dunia, Yohana Mbatizaji analindwa na serikali za dunia, Elijah analindwa na serikali za dunia. Hakuna, isipokuwa manabii wa sasa ambao Wakenya wanasema ni nabii wa kweli, analindwa na GSU na Recce Squad na analindwa na askari wa dunia waliopewa na serikali za kidunia. Uongo, haiwezekani. Wafalme wa pili 6 6:16. Hiyo ni uongo. Inasema hivi, huyu ni Elisha mtumishi wa Mungu. Wakati yule mtumishi wake msaidizi alipoona wanajeshi wa Asiria wamekuja kufanya vita. Sikiliza. Mstari wake ni wa 15. Asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Amekuja kumwambia Elisha, oh, tumezungukwa na maadui, tutafanyeje? Tutafanyeje bwana wangu? Akamjibu mstari wa 16, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, ee Bwana, nakusihi mufumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi wake, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyozunguka Elisha pande zote. Kwani hawa walikuwa ni GSU? Hawa walikuwa ni Recce Squad? Hawa walikuwa ni military police? Hapana, malaika wa Mungu wanawazunguka watumishi wake. Manabii wa uongo huwa wanalindwa na askari wa kidunia.
Hakuna Mungu hufanya mkataba kama huo. Point imeingia nyumbani. Laana iko duniani kwa sababu watu wamekataa Biblia. Wacha nikupatie ushahidi wa tatu. Ushahidi wa tatu ni Yesu. Ushahidi wa tatu. Wapendwa wasikilizeni. Yesu akasema hivi, na unifuatilie vizuri. Unifuatilie vizuri. Yesu akawaambia watu waliokuwa wanakuja kumkamata hivi katika kitabu cha Luka, na ndio uweze kuelewa ya kwamba Mungu huwa afanye mkataba na watu wa kidunia ili kwamba aweze kumlindia manabii zake. Hawezi kufanya hivyo. Na ndio niweze kukuthibitishia, nataka niweze kukusomea katika kitabu cha Mathayo 26, wakati Yesu anakwenda kukamatwa. Matthew 26 verses number 53. Laana ya Mungu iko duniani sababu watu wamekataa Biblia na ukweli. Halafu niingie sehemu ya mwisho ya kuonyesha laana hii imekuja kwa njia gani tena. Matthew 26 verse 53. Wakati Yesu anakwenda kukamatwa Getsemane, sikiliza. Inasema hivi. Mstari wa 53. Inasema Mathayo 26, samahani, 53 ndio hii. Inasema hivi. Ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako halani mwake. Huyo ni Petro. Maana Petro alikuwa anataka kumlinda Yesu kama vile askari wanamlinda Owuori. Ako na risasi upande huu na upande huu, akachomoa moja. Huyu ni nabii wetu. Ndio unaona Owuori akitajwa tu, pap, mutaje tu kidogo, utaona vile wafuasi wake watajitokeza. Ni kana kwamba wanataka kukupiga. Tuambianeni ukweli. Laana ya Mungu itaenda kukula dunia hii na nchi yetu haiwezi kunusuriwa. Haiwezi. Endeleeni kufuata uongo. Petro akaambiwa rudisha upanga alani mwake, maana wote wauao kwa upanga wataangamia kwa upanga. Mstari wa 53. Ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya GSU? Hapana, si GSU, malaika. Ni malaika. Ni malaika. Yesu alijua manabii wanalindwa na malaika. Dunia inaomboleza. Dunia inauzimia. Watu wa dunia wanaendelea na Mungu anaachilia mapigo yake. Mmekataa Biblia? Sawa. Si muende muombe basi itoke. Mungu ameachilia mapigo yake. Watu wamekataa Biblia na ukweli. Na Yesu akasema hivi katika hiyo Luka sura yake ni ya 4. Hebu sikiliza. Hebu niwaulizeni wa Kenya mnaonifuatilia. Luka sura yake ni ya 4. Mstari wake ni wa 20 na 5, 23. Unataka kuniambia Yesu maana alikuwa ni nabii aliyetabiriwa, wakati alifika akawasomea watu ndani ya hekalu, sinagogi, katika Isaia 61. Watu wakataka kumtupa nje. Yesu aliwaambia nini? Hebu sikilizeni. Luka 4 mstari wake na 24. Hebu sikilizeni wapendwa. Ndio niingie gia ya mwisho. 24 nasema, akasema, amini nawaambia ya kwamba hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Hakuna. Hakuna nabii atakayekubaliwa na watu wengi. Vile ambavyo manabii wa sasa wanafuatwa na mamilioni ya watu, billions. Ujumbe wao ni wa uongo. Si lazima uweze kuambiwa na mtu, ujumbe wao ni wa uongo. Na ndio naona hata saa hii, sababu gani Elijah akainuliwa katika nchi hiyo? Sababu ya kwanza, Jezebel alishikamana na nani? Ahabu. Wakaleta ibada tofauti, wakakataa amri za Mungu. Wakaendelea na ibada zao, lakini ni za uongo. Ibada zinaendelea lakini za uongo. Ni za uongo kwa sababu zilikuwa ni Jezebel. Jezebel ndiye alikuwa amepromote ibada hizo. Alipromote kwa njia gani? Akachukua manabii wa uongo wote wakaendelea kukula kwa meza yake. Hiyo ni Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 21. Wakakula kwa meza ya Jezebel. Ghadhabu ya Mungu ikaanza kuwaka. Kwa nini? Kwani Jezebel alikuja na nini? Hebu angalieni. Na hiyo ndio sababu moja ambayo laana ya Mungu itaendelea kukula dunia.
Kula kabisa. Mungu ameachilia kabisa. Sababu ni hii. Jezebel alikuja na nini Israeli? Sikia. Ninasoma Wafalme wa Pili 9. Wafalme wa Pili. Uniambie kama ni Mungu alikubali mambo kama haya. Wafalme wa Pili 9 mstari wake ni wa 30. Wafalme wa Pili 9:30. Inasema hivi. Wapendwa sikiliza. Hata Yehu alipofika Yezreeli, alitumwa kule kumtafuta Jezebel. Yezebeli akapata habari, akatia wanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Ati Jezebel ilikuwa kawaida yake kutia wanja kwa macho, wanja. Alafu alikuwa anapamba kichwa chake Jezebel. Hebu ingia kwa makanisa hii yote hii unaona leo imejaa. Huwa naangalia kwa TV Jumapili. Najaribu kuangalia na shangaa, watu bwana. Hii ndio makanisa mnasema Mungu yuko hii. Wanawake wamejaa huko, wamepaka wanja kwa macho. Wanja, kwani kupaka wanja ni dhambi? Ndio. Ibada ya Mungu hakuna mambo ya wanja, wanawake hakuna. Ni laana tupu ya Mungu. Ushahidi. Hiyo ni ya kwanza, alipaka wanja na akaanza kupamba nywele. Hiyo ni Jezebel. Jezebel ndiye alikuwa anapaka wanja. Ndio naona ibada za leo zimejaa hivyo. Nilikuwa naangalia kanisa moja inaitwa NPC Valley Road, sijui yuko, ya mhubiri mmoja anaitwa Kathy Kiuna. Huwa naangalia vile amejivaa pale. Amepaka mawanja na makucha, amepaka ma Cutex. Alafu ameweka ma earring makubwa makubwa, na ukiangalia vile amevaa mpaka trouser longi. Wengine wamevaa ma miniskirt. Ninakuja hapo. Saa hii, si kesho, saa hii ndio nataka nisome hiyo. Na unaona watu wamejaa kwa hiyo makanisa. Wanasema ndio ukweli. Laana ya Mungu haiwezi kuendelea kuondolewa dunia hii. Itaendelea kwa sababu watu wamekataa Biblia. Wacha nikuthibitishie ndani ya maandiko, watu wa Mungu hakuna yule alipaka wanja kwa ibada ya Mungu. Yeremia 4:30. Andiko la kwanza. Wakenya tuambianeni ukweli. Makanisa ya uongo, ibada za uongo. Alafu nivute helio, nimalizie na gia ya tano, nikuonyeshe ujumbe wa mwisho hauhubiriwi ndani ya ibada hizi ambazo unaona. Yeremia 4:30. Yeremia 4:30. Sikiliza. Mungu akasema hivi, wakati Israeli walianza kupaka wanja, Mungu akainua Yeremia. Sikiliza. Yeremia 4:30 inasemaje? Sikia. Inasema, na wewe utakapotekwa utafanyeje? Ujapojivika mavazi mekundu, sio ni Valentine? Nikuulize, hiyo si ni Valentine? Wakristo wangapi saa hii ikifika Valentine wanavaa mavazi mekundu? Sherehe za kipagani ambazo sasa wameingiza katika ibada. Ni Wakristo lakini wanavaa mavazi mekundu katika sherehe za kidunia Valentine. Unaona Wakristo wamevaa Valentine, Valentine red, red, red. Mungu aliwaona zamani. Okay. Oh. Yeremia 4:30, sikia. Na wewe utakapotekwa utafanyeje? Ujapojivika mavazi mekundu, ujapojipamba kwa mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu. Wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako. Kwa hivyo walikuwa wanapaka wanja, walikuwa wanavaa vitu mabangili, walikuwa wanavaa kwa shingo zao. Angalia wahubiri, hata wale wanajiita pastoresses, ninawaona sana kwenye mitandao. Mtu anahubiri sana. Oh, the glory of the Lord. Na unaona amepaka wanja, ameweka earrings zinatoshana hivi, makucha yake ni marefu kama ya Nebukadneza. Unajua Nebukadneza, ukisoma kitabu cha Danieli sura yake ni ya 4. Wakati alienda miaka 7 kukula jangwani na wanyama, alirudi makucha yake yakiwa marefu. Unaona watu wameweka makucha marefu kama Nebukadneza. Nani mhubiri? Anashika mic. Ati Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Makucha marefu amepaka wanja kama Nebukadneza. Amepaka Cutex makucha. Huku amenyoa akapaka wanja na amevaa mabangili, amevaa pete za masikio. Pete za masikio amevaa. Wakati wana wa Israeli walivaa pete za masikio, walikuwa wameasi. Na walikuwa wameingia kwa ibada tofauti. Ushahidi Hosea 2:13. Hosea 2:13 ushahidi. Hosea 2:13, tuambie nini ukweli. Hosea 2:13. Hosea 2:13. Nakuja pole pole. Hosea 2 mstari wake ni wa 13. Haijalishi. Every institution Ambayo inadai kuhusikana na jina la Mungu, kama linakataa Biblia, haiwezi kuwa ya Mungu kamwe, katu katu, haiwezi. Haijalishi wataendelea kuitanisha jina la Mungu mpaka lini, lakini haliwezi kuwa la Mungu. Hosea 2 mstari wake ni wa 13. Sikiliza. Biblia inasemaje? Inasema, nami nitamwadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali. Waliingia kwa ibada tofauti. Alipowafukizia uvumba, hapo walipojipamba kwa pete za masikioni mwake na kwa vito, asema Bwana. Kumbe walipoenda kwa ibada tofauti, waliweka pete kwa masikio na waliweka vito vya thamani, wakaenda kwa ibada. Hakuna ibada ya Mungu walienda hivyo. Dunia inaomboleza. Laana ya Mungu iko duniani. Watu wanaendelea kuomboleza. Gharika zitaendelea kumaliza watu. Magonjwa yataendelea kupepeta watu. Tunaishi kipindi cha mwisho historia ya dunia. Watu wajitenge na dhambi na uasi. Watu wafuate maandiko na warudi katika Biblia, wahubiri, tuambianeni ukweli. Makanisa yamejaa wanawake wamevaa trouser na maminiskirt. Ndio wanaenda huko, ati wanaenda kuimbisha kule mbele. Wanaimbisha praise and worship. Praise and worship, na umepaka wanja, umeweka cutex, umevaa trouser, mwingine amevaa miniskirt. Sasa hiyo ni ibada ya Mungu gani? Angalia hawa. Hiyo ni ibada ya Mungu gani? Hakuna. Mungu alisema katika Kumbukumbu la Torati 22:5, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke, kwa maana kila atendaye jambo hilo ni chukizo kwa Bwana Mungu wako. Na Mungu huyo huyo akasema katika Timotheo wa kwanza 2:9. Nikusomee. Hiyo ni sababu nyingine ambayo laana iko duniani. Unaona, Mungu aliangalia akasema hapana, hii makanisa ya uongo wacha ifungwe kwanza. Maana hata ikifunguliwa watu wakijaa pale, ibada ni za uongo, watu wamevaa kama watu wa dunia, ukahaba umejaa kila mahali kama Sodoma ya zamani. Timotheo wa kwanza 2:9. Timotheo wa kwanza 2:9. Wapendwa wasikilizeni. Timotheo wa kwanza 2:9 inasema, sikiliza, Timotheo wa kwanza 2:9 inasema hivi. Inasema 2:9, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri, yani kufunika uchi wao, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala dhahabu na lulu wala nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Hebu sikilizeni. Ati wanawake wanaokiri kumcha Mungu wavae mavazi ya kujisitiri uchi wao pamoja na adabu, si kwa kusuka nywele, eh? Biashara za saluni ndio zimejaa kila mahali huko mjini. Watu wanakarangwa manywele huko, alafu wanapamba nywele, wanapaka wanja kiute. Watu wakienda kwa ibada wanaenda kwa socialization. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mtu ametokea huko amevaa mawanja amepaka. Woi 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 woi. Au na bado anasema Bwana asifiwe. Amekataa Biblia, angalia. Unataka kuniambia hata waitane wafanye maombi huko, Mungu ndio huwa anasikia? Si juzi wameitana Uhuru Park, si wanaitana kila mahali. Unataka kuniambia Mungu huwa hasikii hiyo maombi yote? Hii yote inafanyika. Watu warudi kwa Biblia bwana, wacheni mchezo, turudi katika maandiko. Tuelewe Mungu amesema kitu gani. Hapo ndipo tutaweza kujinusuru. Tusiingie katika uasi. Jinsi ambavyo mataifa ya dunia sasa yanaasi. Kuanzia nchi ya Italy, Marekani, wanaendelea kuasi, ukahaba, ushetani, ushoga umejaa kila mahali. Kama tutajinusuru na mtego, kama tutajinusuru na laana ya Mungu, watu waitane. Na ndio naona leo wanasiasa wanaweza ingia kwenye makanisa, wanajidai kwenda kuomba. Angalia kizazi hiki cha uongo. Wanajidai kwenda kuomba, ati wanaenda kuomba. Si kuomba, wameenda kuomba. Mtu ameenda kukaa pale mbele kwa kanisa. Tuambianeni ukweli. Alafu unajua yule kiongozi wa kanisa ameona, oh, pesa imekuja, oh, sawa. Sasa sermon yake haitakuwa ni sermon ya kuleta ujumbe wa kweli, anabadilisha kupaka paka mafuta. Baadaye anaita mwanasiasa anaingia kwenye mibari. Nataka nikuonyeshe ndani ya Biblia laana ya Mungu. Yule mwanasiasa akipatiwa pulpit, kwani hamuonangi kwa TV? Akipatiwa pulpit pa amesahau. Anasahau hapo ilikuwa inahubiriwa neno. Anaanza kutusi wengine. Aba. Okay. Na unaona washiriki wamekaa kwa makanisa. Watu wanacheka. Endelea kucheka, endelea kusapoti uongo. Laana ya Mungu inaendelea. Makanisa ya uongo hii. Wanasiasa wameingia ndani ya makanisa ya uongo.
Wanadai ati wanaenda kufanya ibada, kumbe wanatafuta ushirika na ushirikiano mwema. Dhambi zisitajwe. Hey. Wewe niambie kama nabii Yohana Mbatizaji angekuwa hai, ingekuwaje? Hebu angalia Marko sura ya 6. Hakuna nabii wa kweli wa Mungu aliyekosa kutaja dhambi ambazo zilifanyika. Hakuna. Eko badilisha, badilisha. Na si kwamba hawajui, si wanajua. Si wanajua hata huyu amekuja hapa, amekuja na ninajua dhambi zile anafanya ziko kila mahali kwenye runinga, si ziko kila mahali. Kwa nini msiwahubirie wakubali na wabadilike? Wamekubali kanisa mahali ambapo mnadai Mungu anaabudiwa, imekuwa ni mahali ambapo watu wanasimama na kutoa hotuba za kisiasa wakitukana wengine. Watu woi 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 ay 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 woi, na bado watakuja kusimama kwenye hiyo mibari kuomba Mungu, ate Mungu saidia. Hebu angalia, nasoma kitabu gani? Kitabu cha Marko sura yake ni ya 6. Angalia Yohana Mbatizaji. Alafu nikwambie vile Yesu alisema kuhusu siasa na kanisa. Tuambianeni ukweli, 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 ukweli ndio utakaotuweka huru. Nilikwambia ukipenda ukweli endelea kusikiliza, kama hutaki ukweli wachana naye. Niko kitabu cha Marko. Kanisa lolote ambalo utaona mwanasiasa anaingia pale mbele na kuanza kupeana porojo za siasa, alafu watu wa dini wamekaa pale mbele, ni la uongo, sio ya Mungu. Hama mchana, uanze kuhama, na nitakwambia vile utahama, na nitakupatia sababu ya kuhama. Alafu nikwambie Mungu alisema uchague nani. Sahi kwa Biblia. Nasoma kitabu cha Marko sura yake ni ya 6. Marko sura yake ni ya 6. Biblia inasema Marko 6 mstari wake ni wa 14. Biblia inasemaje kuhusu Yohana Mbatizaji? Biblia inasema kuhusu manabii wa kweli wa Mungu. Inasema naye mfalme Herode akasikia habari, kwa maana jina lake Yesu lilikuwa linatangaa. Akasema, Yohana Mbatizaji amefufuka katika wafu, na kwa hivyo nguvu hizi zinatenda kazi ndani yake. Wengine walisema ni Eliya, wengine walisema huyu ni nabii au ni kama mmojawapo wa manabii. Lakini Herode aliposikia alisema, Yohana niliyemkata kichwa amefufuka. Oh, kwani Herode aliogopa Yohana? Kwa nini alimuogopa? Sikiliza. Kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemuoa. Kumbe Herode alikuwa amefanya dhambi, alikuwa ameoa mke wa ndugu yake. Sasa Yohana Mbatizaji angenyamaza. Bwana wewe unafanya dhambi, waacha mchezo bwana. Huyo ni mke wa ndugu yako, uachane na yeye. Kama uchoma. Woi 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 woi. Si kama leo. Si kama leo watu wa dini ndio wamekubaliana na wanasiasa waliofanya dhambi ambazo zinajulikana na hawataji. Wanagojea service ikiisha sadaka, watapewa bunda ya pesa. Dunia inaomboleza, inazimia. Ghadhabu ya Mungu itaendelea kuwa duniani na hakuna mtu ataweza kuponya. Yaani Mungu anazungumza. Yesu yuko karibu kukuja. Watu wafikirie mara mbili waweze kuelewa. Kwa maana kwa sababu gani ninasema hivyo? Wakati Mungu aliteua wana wa Israeli, aliwaambia jinsi ya kuteua hata viongozi watakao watawala. Wacha nikusomee hiyo Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 17. Angalieni. Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 17. Kumbukumbu la Torati 17:15. Sikiliza vile Mungu aliwaambia. Na sio Kenya peke yake, ni nchi zote. Kipindi cha mwisho watu hawafanyi maamuzi kulingana na mbingu. Watu wanafanya maamuzi kulingana na hisia. Naye Mungu anakaa anaangalia. Sawa, fanyeni. Fanya, tutakutana huko mbele. Mungu ni mwenye hekima. Fanya basi, endelea kufanya. Oh, na Mungu huwa anaangalia. Hiyo ni Zaburi ya 53. Hebu acha nisome kwanza Zaburi ndio nikuje Kumbukumbu la Torati. Hebu sikilizeni wapendwa, Zaburi 53. Tuambie nini ukweli? Zaburi 53. Mstari wake ni wa pili, inasema, toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu, aone kama kuna yuko Mungu mtu mwenye akili amtafutaye Bwana Mungu wake. Kila mtu amepotoka, ameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema la hata mmoja. Kwa nini? Angalia vile Mungu alisema watu wachague watu watakao tawala. Sikiliza mfano. Kumbukumbu la Torati 17 aya yake ni ya 15.
Inasema 14, inasema utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, ukaimiliki na kukaa humo, nawe utakaposema nitaweka mfalme juu yangu mfano wa mataifa. Kama utataka kuongozwa na mfalme kama mataifa, Mungu akawapatia masharti. Sikiliza wapendwa, Mkristo anayenisikiliza, sikia kwa makini. Nitaweka mfalme juu yangu mfano wa mataifa yote yaliyo kando kando yangu. Usiache kumweka yule atakayechaguliwa na Bwana. Pointi ya kwanza tunafaa kujua, usimweke yeyote ambaye Mungu hajamchagua. Tutajuaje Mungu hajamchagua? Si tunapima na Biblia tu. Haya, Mungu akasema hapa, sikiliza. Mstari wake ni wa 16. Usimweke yeyote yule isipokuwa yule atakayechaguliwa na Bwana Mungu wako awe mfalme juu yako. Umweke mmoja katika ndugu zako. Pointi ya kwanza. Mungu aliwaambia wana wa Israeli, mwekeni mmoja katika ndugu zako. Hiyo ni ya kwanza. Ila asifanye farasi wake kuwa wengi. Yaani asianze kupora. Asitamani kuwa na mali mingi. Aya. Wala asiwarudishe watu Misri. Oh, asianze kurudisha watu kwa ibada tofauti na Biblia. Mungu alikataa. Mnaanza kumpima wao. Huyu anapeleka watu kwa ibada gani? Hawa tuliowachagua. Mkiwaangalia. Ni ibada ya Misri ama ni ya Kanani? Angalia point nyingine. Ili apate kufanya farasi kuwa wengi. Kwa kuwa Bwana amewaambia tangu sasa msirudie tena njia ile. Huyo mfalme asiwe ni mtu ndani ya moyo wake angependa kurudisha watu katika nchi ya Misri. Asiwe ni mtu ambaye anataka kuzidisha mali kwa haraka, kuzidisha mali. Timotheo wa pili imetuambia, Petro anasema, Paulo anasema kipindi cha mwisho watu watakuwa wapenda fedha. Inaendelea mstari wa 17. Wala asijizidishie wake ili moyo wake usigeuke, wala asifanye fedha zake na dhahabu zake kuwa nyingi mno. Oh. Okay. Asirudishe watu kwa ibada ya Misri, akae katika ibada ya Biblia. Achaguliwe miongoni mwa ndugu zetu aliye na imani ya kweli. Asijizidishie wake. Oh. Unajua, unaangalia kiongozi unaona ako na mpango wa kando, ako na huyu, ako na huyu, na alichaguliwa na watu. Na watu waliomchagua ni Wakristo. Wanasema Bwana asifiwe, na huyu mtu ako na wake wengi. Oh, laana ya Mungu. Na hata bado akiwa anatawala, bado wako na wengine kando kando. Na anajulikana, iko kwa news, iko kila mahali. Na bado wanapanga hata sasa wataenda kumpigia tena arudi. Laana ya Mungu itaendelea kukula nchi. Mungu akasema huyo kiongozi asitake kujizidishia fedha na mali nyingi. Hiyo ni ingine mnafaa kuangalia. Mungu akasema asijizidishie wake. Mungu akatupatia utaratibu ndani ya Biblia. Ni wangapi wanafuata masharti ya Mungu katika kuteua hata viongozi? Wangapi? Tuambianeni ukweli, ni wangapi? Ama kazi yako ni kupanga laini ya asubuhi? Mimi nataka kupigia mtu yetu, mtu yetu. Uliangalia Biblia, Mungu akasema ni mtu wake. Uliangalia? Ulimpima na maandiko? Tuambianeni ukweli. Ndio unaona nchi yetu itaendelea kuomboleza pamoja na mataifa mengine yote. Hata kama wimbo wetu wa taifa unasema Mungu wetu bariki nchi yetu. Itaendelea kuomboleza. Watu hawafanyi machaguzi kulingana na Biblia kwa sababu viongozi wa dini wamefumbwa macho. Wamepewa pesa, wengine wanakaribisha wanasiasa, wamekubalia, wamenunuliwa, washiriki wamekuwa vipofu. Yaani Mungu akasema, na unaona Yesu akasema katika Mathayo 7:13, waacheni. Hao ni viongozi vipofu wa vipofu. Na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, wataingia wote shimoni. Wapendwa, hali haiwezi kuwa salama. Maana uasi umekuwa mwingi duniani. Uasi umekuwa mwingi duniani. Wale wanaoenda katika vyumba vya makanisa ndio naona Mungu akazifunga. Wamekataa mafundisho ya Biblia. Wamekubaliana mafundisho ya uongo, prosperity. Wamekubaliana na injili ya uongo inayohubiriwa duniani. Kwa hivyo ndio ujumbe ambao nimeandaa kuwaleteni. Je, Mungu ako na ujumbe wa mwisho duniani? Ndio. Nataka nimalize. Wakati Sodoma ilikuwa inaangamizwa, Wakati mashoga walijaa pale, mashoga walivaa vipuli kwenye masikio. Hakuna Mwisraeli alivaa hizi. Walikuwa ni mashoga wa zamani. Hata Haruni aliwaambia wana wa Israeli, mumevaa kinyume, toa. Enda usome hata Mwanzo 35 kuanzia mstari wa kwanza hadi 4. Yakobo akaangalia familia yake, maana Mungu alimwambia tunaenda kwa ibada ya Mungu wa kweli. Akaangalia familia yake akasema, hapana, hatuwezi abudu hivi. Akawaambia, ondoeni miungu ya kigeni iliyomo miongoni mwenu. Nao wakaondoa, na akasema mubadilishe mavazi yenu, maana tunaenda kwa ibada ya kweli. Biblia inasema nao wakampa Yakobo miungu yote ya kigeni iliyokuwa katika mikono yao na pete zilizokuwa katika masikio yao, wakabadilisha mavazi yao, wakaenda kwa ibada ya Mungu. Kwa hivyo Mungu haabudiwi watu wakiwa wamevaa vile wanataka, wamevaa trouser, wamepaka wanja, wamevaa, na unaona hakuna wahubiri wanazungumzia hiyo. Laana ya Mungu iko duniani. Wakati Sodoma ilikuwa inaangamizwa, Mungu alituma malaika watatu. Hiyo ni Mwanzo sura yake ni ya 18 mstari wa kwanza. Na akamfunulia Ibrahimu siri ya kuangamizwa Sodoma. Biblia inasema Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa kando kando ya hema yake wakati wa mchana, wakati wa hari. Akainua macho yake na tazama, watu watatu, malaika watatu wanapita katika mission ya kuharibu Sodoma. Ibrahimu akawakaribisha nyumbani kwake, akakubali ujumbe huo. Kabla ya kuangamizwa Sodoma na kabla ya kuangamizwa dunia, kitu kingine kama Mkenya unafaa kuelewa, Mungu ako na ujumbe wa sasa, na kama hujawahi kujua, chukua Biblia yako, anza kusoma ujumbe wa mwisho duniani. Ujumbe gani? Revelation 14. Mungu ameniambia nishurutishe watu na niweze kuwasihi wa Kenya. Someni ujumbe huu. Jameni, kama uko na Biblia, tafuta Biblia na unalinganisha ujumbe wa mwisho. Revelation 14. Unaanza kwa hivyo, kwa sababu mstari wa 14, hebu angalia verse 14. Kisha nikaona natazama wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwana wa Adamu, huyo ni Yesu, mwenye taji ya dhahabu kichwani cha pake, na katika mkono wake mundu mkali. Na malaika mwingine akatoka katikati ya hekalu akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Kwa hivyo kabla ya mavuno, kabla ya kuja kwa Yesu mara ya pili, lazima tuwe na ujumbe wa mwisho. Na Mungu ameniambia katika mawazo yangu niweze kuzungumza na Wakenya wote watakaotazama video hii. Kama uko na Biblia, chukua Biblia, anza kusoma ujumbe huu kama hujawahi kuuelewa, maana ndio ujumbe wa mwisho. Waacheni ujumbe wa uongo uongo huu ambao unaendelea duniani, maana Mungu atawaangamizeni pamoja na uasi ulioko duniani. Ujumbe gani? Nasoma mstari wa 6 mpaka mstari wake ni wa 13. Maana mstari wa 14 Yesu anakuja kuvuna. Sikiliza. Malaika wa kwanza, Sodoma waliingia malaika watatu. Hapa tunaona ujumbe wa malaika wa kwanza inasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, kwa kila lugha na jamaa na taifa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Muabuduni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Ondoka katika ibada za uongo, wachana na mafundisho ya uongo. Ibada zote na imani zote zinazokataa Mungu na zinazokataa wokovu wa Yesu Kristo, zinazokataa maandiko na ukweli wa Biblia, ondoka haraka iwezekanavyo. Haijalishi ni kubwa kiasi gani, haijalishi watu wamejaa kiasi gani, kama imekataa mwelekeo wa Biblia na ujumbe wa kweli wa Biblia wa malaika wa kwanza, Mungu anasema toka. Mstari wake ni wa 8, malaika wa pili. Na mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, muje ule ulio mkubwa, maana ndio ulioanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya washerati wake. Kwa hivyo kuna ujumbe wa pili gani? Babeli inaporomoka, watu waweze kutoka. Na kama watu wanafaa kutoka, Mungu anataka uweze kuelewa Babylon ni mji gani. Enda usome Revelation chapter 17 uweze kujua kwa undani. Huu ndio ujumbe utakaoweza kukusaidia wewe na familia yako uweze kujua ujumbe wa malaika wa pili. Sodoma waliingia malaika watatu. Wacha tuangalie na huyu watatu. Revelation chapter 14 verses number 9. Inasema, na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa Katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo, na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele. Wala hawana raha mchana wala usiku, hawa msujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila ipokeaye chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hawa zishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Tafuta watakatifu wa Mungu, jitenge na ibada zote za uasi, jitenge. Najua Kenya hii kuna movement inaitwa atheism. Kama kuna kitu kinafanya ghadhabu ya Mungu iko duniani saa hii Kenya, ni kwa sababu ya movement ya uongo, atheist movement. Na wanaenda kupewa barua na serikali ati wakuwe movement. Sasa mnakubaliaje serikali? Mnakubalianaje na watu wanaosema Mungu hayuko, ila hali katika national anthem tunasema Mungu bariki nchi yetu? Atabarikiaje wakati ambapo tunakubaliana na atheist movements? Waendelee kudanganya Wakenya ati Mungu hayuko. Huo ni uongo. Lazima turudi katika Biblia. Andiko la mwisho, alafu niweze kukuombea. Wakorintho wa pili sura yake ni ya 6, andiko la mwisho, ujumbe wa mwisho duniani. Wakenya wenzangu, soma ujumbe huu, na utakaposoma ujumbe huo utaona Mungu anasema total separation from sin and sinners and evil. Tujitenge na maovu, tujitenge na mafundisho ya uongo, tujitenge na makanisa ya uongo, tujitenge na wakuu wa uongo, viongozi wa uongo, tujitenge, tusisapoti uongo. Mungu anaweza kutunusuru. Niko Wakorintho wa pili sura yake ni ya 6, andiko la mwisho. Bwana aweze kuwabariki sana. Wakorintho wa pili 6 mstari wake ni wa 14, nasema msifungwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie pamoja sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu, kanisa, na sanamu? Kama unaingia kanisa lolote ambalo liko na masanamu, Mungu anasema ujitenge mapema. Ghadhabu ya Mungu inamwagika. Sikiliza, kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mutengwe nao, asema Bwana, musiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa wanangu, wanangu wa kiume na wa kike. Mungu anasema watu wajitenge. Kabla ya kuangamizwa Sodoma, Mungu alileta ujumbe wa watu kujitenga na uasi. Kukawa na makundi mawili. Uchaguzi ni wako. Wakajitenga watu. Wakati Elijah alikuwa mlima Karmeli, aliuliza mtasitasita katika mambo mawili hata lini? Kukawa na kambi mbili. Vile vile katika Exodus chapter 32, Musa aliposhuka akakuta wametengeneza sanamu ya ndama. Akasema katika verse 26, Exodus 32, yeyote aliye upande wa Bwana na aje upande huu. Kukawa na makundi mawili. Vile vile kipindi cha mwisho kutakuwa na makundi mawili, upende usipende. Huo unaenda kanisani hauendi, huo unajua Yesu ni mwana wa Mungu haujui, huo unajua Mungu yuko hasikue. Chochote hicho unaamini, lazima kuwe na makundi mawili. Wote watakuwa upande wa Bwana, watakubaliana na Mungu na watakubaliana Mungu awaongoze, maana watakuwa ni wana wa Mungu. Bwana ataweza kuwaongoza. Bwana akurehemu. Nina imani ya kwamba umesikiliza ujumbe wa Mungu. Nataka niweze kukuombea ninapofunga. Bwana aweze kukubariki, na ningeomba video hii iweze kusambazwa, Wakenya wengi waweze kuangalia, ili Mungu aweze kubariki nchi yetu na aweze kusaidia watu kuweza kuelewa kweli. Mungu atuandae kwa ajili ya marejeo yake na matukio makubwa ambayo bado yanakuja kuipiga dunia hii. Bwana wa mbinguni aweze kuwabariki. Hebu na tuombe. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa neema uliyotujalia kila moja, na yote yatendeke kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Mfalme, kwa sababu imezidi kukupendeza ya kwamba ujumbe uweze kuhubiriwa kama jinsi ambavyo ulikusudia. Na leo hivi tumeweza kutangaza ujumbe huu ili kwamba watu waweze kubadilisha nia zao na waweze kumtafuta Bwana kungali bado maadamu wanapatikana.
Na waweze kujitenga na uasi wote, waweze kurejea katika maandiko na misingi ya kweli, waweze kujua sauti yako ambayo imeweza kuwaita, waweze kukufuata kwa kweli na katika haki. Na Bwana, tutakapofanya hivyo, huenda utanusuru miji kadhaa, maana tunajua mapigo yako bado yanaendelea kufunuliwa duniani. Bwana, ukatufunike chini ya bawa zako popote watumishi wako wanapohubiri ujumbe malaika watatu wa mwisho. Bwana, wafunike chini ya bawa zako, uwajalie nguvu na neema ya kutangaza ujumbe wa kweli pasipo uoga, ili wengi waandaliwe kwa ajili ya uvujio wako. Jina lako litukuzwe sasa na hata milele, nikiwaombea wote watazamaji, ukiwasaidia mfalme kuweza kukata kauli la kweli litakalowasaidia kurithi ufalme wa mbinguni. Jina lako litukuzwe sasa na hata milele, nani kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi tumeomba na kuamini. Amina. Bwana aweze kuwabariki sana. Bwana awabariki sana.